Beba ujauzito kwa niaba yangu, sehemu ya 5. Baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Samuel, nilihuzunika sana, lakini nilijikumbusha kuwa niko hapa kumrekebisha. Hivyo nikamwambia ajiandae kwenda shule. Alikuwa amekaa kimya bila kujibu. Nikachukua mkanda kwa ajili ya kumchapa mara moja, akasimama, kaenda kuvaa nguo za shule na akachukua begi lake la shule na akaondoka. John alikuwa ananitazama kwa mshangao sana. Samuel huwa hasikii mtu yeyote na hakuna anayethubutu kumkanya isipokuwa baba yake. Hivyo kila mtu alishangaa. Baada ya kumuaga akienda shule, nilienda sebuleni nikamkuta Celine amemshika Mr. Brown kwa ukaribu sana, kama vile wanapenzi. Mara tu Mr. Brown aliponiona, alimwambia Celine aache. Nilijifanya kama sijaona kitu. Mr. Brown akasimama, akaondoka kwenda ofisini. Niliona macho ya Celine yakawa mekundu kwa hasira. Jioni yake nilikuwa chumbani kwangu. Ghafla Samuel akaingia. Nilisema, "Habari Samuel." Akajibu, "Nzuri Miss Sabrina, nimekuja kuomba msamaha." Nilishangaa sana. Akasema, "Sikupaswa kusema maneno mabaya jana na leo asubuhi. Samahani, tafadhali nisamehe." Nilifurahi sana kusikia hivyo. Nikamtakia mema na nikamkumbatia kidogo pembeni. Nikamwambia, sehemu ya kuwa mwanaume mzuri ni kukubali kosa unapokosea. Akatabasamu kisha akanipa mfuko. "Hii ni kwa ajili yako." Nikashangaa. Kwa ajili yangu? Nikaufungua haraka, ndani kulikuwa na gauni. Nikamshukuru. Akasema, "Kesho baba anafanya sherehe hapa nyumbani. Nikafikiria huenda huna nguo nzuri ya kuvaa, ndio maana nilienda kununua na Mr. George. Ichukulia kama zawadi ya kuomba msamaha." Nilifurahi sana, karibu nilie. Nimependa sana gauni hili. Asante sana. Nilihisi hisia kali moyoni. Mtoto wangu amenipa zawadi. Nilifurahi kupita kiasi. Nikamkumbatia na kumwambia nitavaa kesho. Akasema, "Sawa, narudi chumbani sasa. Usiku mwema Miss Sabrina." Nikajibu, "Usiku mwema Samuel." Usiku wote nilikuwa na tabasamu. Siku iliyofuata, jioni ya sherehe, nilivaa lile gauni nikashuka chini. Kila mtu alikuwa ananitazama. Wageni walikuwa wanauliza, "Huyu ni nani? Huyu ni nani?" Nilimfuata Mr. Brown aliyekuwa amesimama na binamu yake John. Mr. Brown alinitazama bila kupepesa macho. John akasema kwa mshangao, "Wow, Miss Sabrina, unaonekana mrembo sana. Jamani, wewe ni mzuri kweli." Mtu mmoja akauliza, "Huyu ni nani?" John akajibu, "Ni mlezi wa Samuel." Nilikuwa naona aibu kidogo. Ghafla nikamwona Celine amevaa gauni lile lile kama langu. Nilishangaa, lakini sikujali. Baada ya muda, watu wakaanza kunong'ona, "Kwa nini wamevaa nguo moja? Kwani ni mapacha?" Celine akakasirika sana. Akanifuata na kunimwagia kinywaji. Celine akasema, "Umefanya makusudi sivyo? Umevaa gauni kama langu ili kuniaibisha mbele ya watu. Unawezaje kuvaa nguo kama yangu, wewe mfanyakazi tu?" John akaja karibu. "Uko sawa Sabrina?" Kisha akamwambia Celine, "Tatizo lako nini?" Celine akasema kwa hasira, "Huoni amevaa nguo kama yangu? Amefanya makusudi. Wewe ni mfanyakazi tu. Umebahatika tu kuwa hapa, sasa unajifanya wa mwanafamilia. Kila mtu anajua hapa si mahali pako. Umaskini unaonekana usoni mwako." Wakati huo nilimwona Samuel anacheka kwa mbali. Nikagundua Samuel alinipa gauni kwa makusudi. Alijua Celine na gauni kama hilo. Alitaka tutugombanishe. Kabla Celine hajamaliza kusema, nikachukua glasi ya divai kutoka kwa John nikamwajia. Nikamwambia, "Samuel ndiye alinipa gauni hili.
Haya mazingira yalikuwa akinivutia sana pale nilipokuwa nikimwona mtoto wangu.
Sikujua kama linafanana na lako, lakini sikujali. Kama huwezi kuvumilia kuniona nimevaa hivi, hilo ni tatizo lako, si langu." Celine akakasirika sana. Celine akasema, "Wewe malaya, umefukuzwa kazi." Nikamuuliza, "Nani kasema? Mimi ni mwalimu wa kitaalam, si mfanyakazi wa nyumbani kwa kunikanyaga. Nakumbuka Celine, wewe si mtoto wa familia ya Smith. Unajipendekeza tu kwenye familia za watu." Akakasirika sana, akainua mkono kunipiga.
Lakini Mr. Brown akamzuia mkono katikati. Itaendelea. Tafadhali like, comment na share. Endelea kumuunga Mzee Ochu ili apate kuwaletea simulizi nzuri zaidi.